Jambo, good morning, good afternoon ama good evening mahali popote ulipo. This is Abyssinia Dental Centre. Hapa kuna hii kesi ya patient alikuja anataka meno yake ifanyiwe adjustment. Remember hii braces alifungia kwingine. But ukiangalia the height, hata mwenyewe ukiangalia zile meno za mbele juu, moja ni ndefu, moja ni fupi. Alafu ukiangalia mahali hiyo bracket iliwekwa, So akasema anataka fanyiwa adjustment, but we advise her, sasa mbona ufanye adjustment kila wakati na meno yako ina shida? Alafu tukiangalia hizi meno za chini pia, yes, imekuwa power chain. But the issue is, angalia the height. Hizo za mbele ziko straight mrefu, hizi zingine ni fupi fupi. Why? So hapo kumaanisha kwamba the brackets haziko in correct position. So we had a discussion madam for some time. Alafu tuka decide, akaamua akasema wacha tuitengeneze ikae mzuri, because hata tungeendelea kufanya adjustment angeendelea kulipa pesa yake, lakini after tuseme 1 year bado hakuna kitu angeachieve. Imagine unafanya braces, umeweka hii braces, alisema ameweka for now is was it 13 months, 1 year 1 month, na hakuna change kubwa kabisa, meno ina shift. Hauwezi ona meno iki achieve anything, na meno inafaa achieve ana uone any progress after 2 months ama 3 months. So hii tukaona haita work, so we decided to do the adjustment. Sasa tung'oe hizo braces tumwekee zingine, because hiyo meno kusema ukweli hakuna kitu ingefanyika. So tukaanza kutoa zile braces, cha tutoe za mbele kwanza, alafu tukaamua kutoa the gamu ilitumika kushika meno. Then ukiangalia in between the teeth, unaona vitu niko natoa hizo, hiyo ilikuwa overflow. Alikatelekewa braces, kulikuwa na excess material ilitumika kushika meno, so kulikuwa na overflow, meno yake haikuweza kuwa na space, ndio maana meno kushift ilikuwa na kazi ngumu. So we decide to clean the teeth, alafu tumwekee braces vizuri. Ya chini tumeweka, alafu kitu ya muhimu kwa braces hukuwa hii ortho gauge ama height gauge. Hii itasaidia kupanga meno yako ikuwe straight vizuri bila wasiwasi yoyote. This is what we do best at Abyssinia Dental Centre. Finally, we are done fixing her braces ama brackets on. Next tunamwekea zile ties na wire. But remember, ukiweka braces Abyssinia Dental Centre tutakupatia ortho kit ili iweze kuosha meno yako isikuwe na shida kama alikuwa nayo. Juu ilikuwa imeanza kuform cavities. Finally, there she is. We are waiting for the next visit, then we update you on the way forward. Welcome, this is Abyssinia Dental Centre.